Tutende mema kwa wenzetu, jinsi tunavyohitaji tutendewe nasi, ndipo tutaona mibaraka yake, maana kinywa cha Bwana kimetamka haya. Tutende mema kwa wenzetu, jinsi tunavyohitaji tutendewe nasi, ndipo tutaona mibaraka yake, maana kinywa cha Bwana kimetamka haya. Ubinafsi wa mioyo yetu umewazuia wengi wasifikie mibaraka yake. Tumekuwa vizuizi kwa wenzetu wasimwone Mwokozi. Tumesahau kwamba yupo Mungu awapandishaye wanyonge toka mavumbini na kuwaketisha pahali pa juu. Ubinafsi wa mioyo yetu umewazuia wengi wasifikie mibaraka yake. Tumekuwa vizuizi kwa wenzetu wasimwone Mwokozi. Tumesahau kwamba yupo Mungu awapandishaye wanyonge toka mavumbini na kuwaketisha pahali pa juu. Tusiwahukumu wenzetu kwa mambo yanayowazunguka, bali sote tuhimizaneni katika mapungufu yetu, naye Bwana atatujazia. Tusiwahukumu wenzetu kwa mambo yanayowazunguka, bali sote tuhimizaneni katika mapungufu yetu, naye Bwana atatujazia. Ubinafsi wa mioyo yetu umewazuia wengi wasifikie mibaraka yake. Tumekuwa vizuizi kwa wenzetu wasimwone Mwokozi. Tumesahau kwamba yupo Mungu awapandishaye wanyonge toka mavumbini na kuwaketisha pahali pa juu. Ubinafsi, ubinafsi, ubinafsi wa mioyo yetu umewazuia wengi wasifikie mibaraka yake. Tumekuwa vizuizi kwa wenzetu wasimwone Mwokozi. Tumesahau kwamba yupo Mungu awapandishaye wanyonge toka mavumbini na kuwaketisha pahali pa juu.
Ubinafsi wa mioyo yetu umewazuia wengi wasifikie mibaraka yake. Tumekuwa vizuizi kwa wenzetu wasimwone Mwokozi. Tumesahau kwamba yupo Mungu awapandishaye wanyonge toka mavumbini na kuwaketisha
pahali pa juu. Ubinafsi, ubinafsi, ubinafsi wa mioyo yetu umewazuia wengi wasifikie mibaraka Yake. Tumekuwa vizuizi kwa wenzetu wasimwone Mwokozi. Tumesahau kwamba yupo Mungu awapandishaye wanyonge toka mavumbini na kuwaketisha pahali pa juu.